Imekuwaje mpaka nimefika hapa?
Kwanza pole sana binti, lakini pia mimi ndo niliyekusaidia mpaka upo hapa nyumbani kwangu. Nilikukuta mtoni ukiwa na hali mbaya sana, na mguuni kwako kulionekana kuna kidonda, ilionyesha kuwa uling'atwa na nyoka mwenye sumu kali sana.
Kiukweli sikuwa na kumbukumbu yoyote mpaka leo, lakini nashukuru kwa sasa. Nashangaa nimejitambua. Ni nani alinisaidia?
Kuna mtaalamu kwenye kijiji chetu hapa anaitwa Kitufe, naye ni mtaalamu sana kwa watu ambao wameng'atwa na nyoka, na yeye ndio alikusaidia.
Sawa. Na nimesikia unaniita jina langu Mwamvita.
Na yeye huyo mtaalamu ndio aliniambia jina lako.
Kuna kitu kingine unakijua kuhusu mimi?
Hapana, hakuwahi kuniambia, ila ninachofahamu ni kuhusu hayo matatizo yako pale nilipokuokota.
Nahitaji kuonana na huyo Kitufe ili aniambie mengi sana kunihusu mimi.
Sawa, usijali binti, ipo siku mtaonana.
Shemeji, familia yetu iliingiliwa na nyoka, na yule binti nyoka aliniingia mimi katika mwili wangu, na alikuwa anauendesha mwili wangu yeye, lakini kwa sasa ametoka. Lakini mume wangu bado anaamini nyoka yupo ndani yangu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, na huyo nyoka mimi namfahamu, tena hayuko peke yake, wako wawili na wamekuja hapa kijijini kwetu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Maana hapo nyuma nyuma hapo kuna wazazi wao waliuawa hapa. Sasa na wale watoto wamekuwa wamerudi kulipiza kisasi cha wazazi wao. Mimi nitaongea na mume wako, atanielewa, hawezi akabisha, maana ananielewa sana. Kuwa na amani shemeji.
Sawa shemeji, mimi nitashukuru sana.
Maana yule nyoka ni mdogo sana, hawezi kukusumbua sababu mimi nipo.
Sawa.
Lakini ukihisi kuna tatizo lolote lile usisite kuniambia. Wewe nipe taarifa, mimi nitakuja mapema sana kulishughulikia. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa shemeji.
Haya, ndio shida.
Kuna taarifa nzuri kuhusu Mwamvita. Amepatikana kijiji cha pili.
Aise.
Kuna mtu alimuokota akampa msaada.
Aise, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Lakini vipi kuhusu taarifa za kaka Adu? Hujasikia chochote kile mama?
Hapana, taarifa kuhusu Adu sina kabisa. Zaidi ya hii ya Mwamvita, Adu sina taarifa naye.
Na imani atakuwa anahusika binti nyoka kwenye hili. Hata upotevu wa kaka Adu, binti nyoka atakuwa anahusika.
Inawezekana binti nyoka ndio mhusika wa mambo yote haya. Swala la Mwamvita na Adu, binti nyoka atakuwa anahusika. Hivyo inatakiwa tuwe makini sana ili kujua uhakika.
Kwa hiyo Mwamvita yupo kijiji gani?
Yupo kijiji cha hapo ng'ambo, ijapo ni mbali kidogo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nadhani hapa kuna jambo la kufanya kwenye hili. Na ikiwezekana mimi na Magumba inabidi kuna kitu tukifanye.
Itakuwa vizuri, maana kama Mwamvita amepatikana, basi na Adu tutampata pia. Kwa hiyo wewe ukae na kaka Magumba mjue ni nini kinachoendelea kuhusu Adu pia.
Sawa, lakini pia tutatafuta muda wa kwenda kumuona wewe Mwamvita, Atuambie nini kimemkuta.
Sawa, fanyeni hivyo.
Basi sawa mama. Nikutakie mchana mwema.
Haya mwanangu, karibu sana.
Ah, mambo.
Safi, habari yako?
Inaonekana ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Hapana, mimi ni mwenyeji. Vipi kwani?
Kwa majina naitwa Mchina. Almaarufu wanapenda kuniita Vevo au Diamond Platnumz. Tana toto maisha la mtoto umejaliwa. Bwana, mimi nisipoteze muda. Unajua mimi ni handsome kwenye kijiji kizima, hata utembee namna gani, handsome niko peke yangu. Naitwa Sukari ya Warembo, ila siwezi kutaja jina hilo kwa wanajeshi. Ukisema naitwa Sukari ya wanajeshi, unaweza kusema tu kulambe. Kwa kuna sehemu unazosilitumia hilo jina. Sasa dada, kiukweli mimi nimekupenda. Nahitaji tuingie kwenye mahusiano. Tuingie kwenye mahusiano, tuhusiane. Kama ikiwezekana tupate na watoto. Yani tujenge familia kwenye hiki kijiji, tuzagaze watoto wetu. Kwanza watoto tunajiagarula. Na kwa nakuona kama siko.
Mbona unajitambulisha sana alafu kuhusiana mimi kuwa na mahusiano na wewe kitu ondoa. Hivi hivyo ulivyo wewe unavyojiona, unaweza kuwa na mtu kama mimi? Hem, niangalie kwanza. Na utamtongozaje mtu ambaye umfahamu? Unajimaliza mtoto wa kiume. Eti kuwa makini sawa? Alafu unamtongozaje mtu ambaye umfahamu? Labda naweza kuwa dada yako au shangazi yako. Ndugu zako wote unataka kuniambia unawajua?
Sasa hapo kwenye kufahamiana tutafahamiana taratibu. Mimi nilizaliwa peke yangu. Nilizaliwa peke yangu kwenye familia ya kitajiri. Mimi ni mtoto wa Mo ambaye baba yake ni Chibu Dangote, mjomba wake na mama yake. Mimi ni mtoto wa mama askari ambaye baba yake ni mwanajeshi. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo kwamba mimi nitakuwa labda mdogo wako au kaka yako, hapana. Ninaomba tu nipe nafasi. Mimi ni mzee wa kuibaruza.
Sasa labda nikwambie tu kaka. Kuanzia muda huu unavyozungumza hapa, popote ambapo utaniona, naomba kaa mbali na mimi. Si unanielewa? Alafu katika kijiji kuna wanawake wengi sana. Unaweza kujichagulia. Kwa hiyo hapo ni nguvu yako tu.
Sasa yani wewe mbona unanifuatia sana kwenye anga zangu wewe? Nitaka nishangae, yani demu mkali anikatae mimi? Ninajua wewe ni nyoka. Niko nakuzingua tu bwana. Wewe vipi wewe? Alafu sio unanifuatilia sana kwenye anga zangu jue. Mimi ukijichanganya mimi nakupiga mtungo. Hata uje umebadilika namna gani mimi. Ipo siku utanikuta nimevurugwa na kuja kama nyoka nabadilika mwenyewe na kupiga romance. Sitabiriki mimi. Kwa unaniingilia ingilia tu kwenye anga zangu mtu najimaliza. Muone nayo shape kama anajinyosha. Usirudie tena. Na hii taarifa haishii hapa, tunaenda kuifikisha paka kwa mwenyekiti wa baba ambaye mama ya. Na kuwa naingilia ingilia tu kwenye anga zangu, kila mtu naingilia ingilia nini sasa? Ipo siku ujichanganye uone mimi. Utawekwa, sio nishangaa shangaa hivi nini? Naweza kope kama mwamvuli wa Alopesa.
Binti, ni kweli wewe unaitwa Mwamvita na umetoka kwenye kijiji chenu huko kinaitwa Ndomondo.
Sawa, lakini kwenye hiki kijiji nimefikaje?
Kuhusu kufika hapa kijiji chetu, wewe uling'atwa na nyoka na mwenye sumu kali sana, na akakusaidia binti mmoja anaitwa Lau, Na ndo hapa unaishi naye hapa kwake.
Huenda ni kweli kwa sababu tangia hapo nilipong'atwa nahisi ndipo nilipopoteza ufahamu mpaka leo ndo najijua saa hizi. Kwa nini nimeng'atwa na nyoka? Na huyo nyoka ni nani?
Kijiji chenu kilikuwa na maswaibu makali sana kusoma masuala ya nyoka na wale nyoka wenye sumu kali sana. Madamu Huruma na Magumba ndio waliofanya nyoka wale wamewatokomeza. Maana Magumba alikuja hapa kijiji changu na akachukua dawa ya kuongeza nguvu ili mradi aweze kuwatokomeza wale nyoka. Ila sasa kuna nyoka walikuwa wamemhifadhi sehemu. Huyo nyoka sasa ndio kamejitokeza, ndio aliyokung'ata wewe mpaka umefika hapa kijiji changu, mimi nakupatia msaada.
Nyoka? Ni nyoka binadamu?
Ndiyo, huyo nyoka ana uwezo wa kujigeuza akawa binadamu, na ndo alijigeuza akawa binadamu akakuzuru wewe.
Siku moja nilienda mtoni kuteka maji, nikamwokota binti akiwa amelala na nilimpeleka mpaka nyumbani kwetu.
Sasa huyo sio binti, huyo ni nyoka na ndio aliyokung'ata wewe.
Nani? Mama nyoka? Nani Huruma? Wewe mama nyoka? Nagonga kwa muda mrefu hapa, kumbe umo tu ndani humo.
Umenihitaji wewe?
Si mama nyoka?
Wewe kijana, kuwa mstaarabu basi kwenye miji ya watu. Sio unatoka huko unakuja unapiga piga kelele ovyo. Mtizame kwanza. Domo wazi pu pu pu. Nini shida? Eh? Nafuga nyoka mimi humu ndani.
Yaani ustaarabu gani? Ustaarabu upi ambao sijafanya? Au wewe unaona ni ustaarabu ambao unafuga nyoka hausemi kwa watu? Si ungetangaza bwana, mimi saizi na nyoka nyumbani. Wewe ni ustaarabu gani ambao umeutumia sasa? Tena nikwambie kitu kimoja, mwambie yule nyoka asiingie kwenye anga zangu mimi. Kwa anakuja kuja kila anga anapoenda anakuja, mimi mama akili ndogo, tampiga mtungo. Siku akijichanganya yule nyoka mama, ipo siku nitamfanya kitu kibaya, na sio yeye tu, mpaka huku nitakuja. Hapa mimi nitaweza nikalipua mabomu kote akajumba. Mimi jeshi langu ni kubwa, niko peke yangu. Mimi nyoka mkubwa. Kuna siku moja wale nyoka walitaka kuniingilia, wataka wanifanyie uhuni. Mimi mwenyewe muuni, hawajui kama mimi ni nyoka. Mimi ni nyoka mkubwa sana hapa. Usilolijua mama. Mimi ni nyoka mkubwa, wakashindwa. Ipo siku atajichanganya, mimi nitakuwa namuona kama simuoni. Kiingia tu kwenye 18 na mbaruza. Kingine labda watu wengi hawajui mimi ni nani. Mimi movie zote unazoangalia hizo, wanaobadilika watu wanakuwa nyoka. Mimi nakodia kwa gharama kubwa, unaona naishi maisha mazuri, navaa napendeza, nakula vizuri, napendeza kwa sababu na nawili, kwa sababu nina hela mama. Mimi ni nyoka ambaye nakodiwa. Ile movie ya Anaconda, yule nyoka mkubwa ni mimi. Kwa hiyo mwambie kabisa yule nyoka Diamond alikuja hapa. Kwa hiyo sije ukamletea uni uni hapa.
Mimi sifugi nyoka humu ndani, naishi na binadamu. Naomba uwe na kauli nzuri. Halafu jiangalie sana. Ukifika sehemu kwenye nyumba ya mtu, jaribu kutumia ustaarabu.
Kwa ustaarabu gani kwenye huu mji uliopo? Labda nikwambie kitu kimoja. Mwambie yule nyoka ende asinifuatilie kwenye anga zangu. Binadamu gani mama unaoishi nao humu ndani? Kile kibinti kidogo kidogo kile kinyoka ni binadamu yule? Yule sio binadamu. Kwa watu wengine ambao hawamjui wanaona binadamu, ila sisi kwa watu ambao ni nyoka tunajua si nyoka, tunajua kwa vilemba mama.
Hivi wewe kijana una akili kweli? Una akili timamu? Eh? Zimekutosha kabisa akili zako? Hauko sawa.
Mimi na akili au wewe unaifuga nyoka ndo unajiuliza kwamba una akili?
Nakuuliza wewe, una akili timamu kichwani mwako? Kwa sababu maneno unayoongea unaonekana kabisa kwamba huna akili.
Labda kitu kingine, kitengo ambacho nakiamini zaidi mimi ni cha akili. Katika kitengo ambacho sikiwazii, watu wengi waga wanajisahau, wanaenda wanapima tu afya, wanapima sijui mwili. Mimi waga napima akili. Mama, mimi na akili nzuri. Milembe nimetoka juzi kwa sababu tayari nishapata akili, wamenitoa nimerudi. Kwa hiyo kingine mama, kitu kikubwa ambacho nakusisitiza, yule nyoka mama akijichanganya, kama humjui nikuelekeze, ni binti mmoja mfupi mfupi hivi, anaitwa nani? Shilei. Yule Shilei yule Ana nywele kama emoji za WhatsApp. Mwambie. Mimi ipo siku akijichanganya akiingia kwenye 18 sitomwangalia.
Hebu nipishe hapa. Usinipotezee system ya asubuhi saizi. Mimi na kazi zangu. Unakuja unanipigia pigia kelele, mimi na kazi zangu unanichelewesha kazi zangu. Naomba uende. Maneno unayoongea hayaniingii kabisa akilini mwangu. Unanipigia kelele tu na kazi zangu. Sawa? Halafu naomba nitolee ili kokoteni uniwekee pale.
Ah, we si unafuga fuga nyoka, waambie nyoka alitoe. Kama umeshindwa wewe waambie nyoka alitoe. Unafuga nyoka baada ya kufuga watu. Litoe nyoka sasa uone.
Nenda zako huko.
Ila mwambie Diamond alikuja hapa, mwambie naondoka.
Nipishe.
Tena kitu kimoja mama, Madam Huruma. Nikwambie kitu kimoja.
Wewe umerudi tena?
Nimekuja kukusisitiza, labda unaweza kusahau. Sababu si ni binadamu. Umeingia ndani, inawezekana umesahau. Mwambie yule nyoka. Mimi ni Diamond, sichezewi chezewi. Sawa?
Wewe kijana, ndio maana nimekwambia akili huna. Huna kazi ya kufanya eh? Unanipotezea muda bwana. Hebu nipishe, ondoka zako hapa.
Naondoka, ila mwambie kabisa hii siku nikija nimekasirika hapa mimi nitalipua mabomu humu ndani wote, sitoangalia. Nacho dina yule nyoka kama umo na wewe mimi nalipua hapa pote. Sambaza, mimi na kikosi cha mizinga hapa. Tukiangalizia au kuna nini tunalipua hapa. Mimi sio kunichukulia hapo hapo tu. Hapo mimi sina akili vizuri.